Tunaendelea na mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Vita ni kubwa, lakini tunapambana nao. Nchi yetu tulikuwa tunapoteza vijana kwa kuingia kwenye dawa za kulevya, na wanaopata dawa za kulevya ukimuona tu unajua huyu tayari huyu hapa, nimepiga macho hapa, hapa pako salama, wote mko salama, msiingie wala msijaribu. Kwanza ni riski kubwa, na ambayo hata Mauritius sheria ni kali, tafungwa. Takwimu tulizonazo sasa, Watanzania waliofungwa kwenye magereza nje ya nchi inatisha. China wako zaidi ya 260, Afrika Kusini 230, nchi nyingine kama Pakistani huko wako sio 20 na ngapi. Sio wewe Pakistani, wewe Mtanzania, Pakistani wapi na wapi? Hali sio mzuri, hali sio mzuri. Na takwimu zetu tulizisoma hadharani. Tumeunda timu, tumeunda tume inafanya kazi yake vizuri sana na inawasaka kweli. Sasa hizi nchini dawa hazipatikani, watumiaji wote wanahangaika kweli, na ambao wana staili ya kutembea ndio wameungana baada ya Magomeni kutoka huku Faya wanaenda Magomeni, wanatembea, utafikiri watu, utafikiri makondoo yanatembea hivi. Unaenda kumesikia sijui kuna dawa, sijui kuna unga kidogo unapatikana Magomeni mapipa, wakienda hakuna. Hao tena Kinondoni hakuna. Hao tena Selander Bridge hakuna. Wanaishia hospitali. Lakini tumewatafutia dawa ya kuwaponesha, iko pale Mwananyamala, Temeke na hospitali zetu nyingine. Tunaendelea kuwatibu ili warudi katika hali ya kawaida. Idadi ni kubwa, inatisha. Naomba mkiwa ugenini msijihusishe wala msifanye hiyo biashara. Msako wetu ni wa wazalishaji, wasambazaji, wauzaji na watumiaji. Yeyote kati ya hawa tukimpata tunamkamata. Na ubaya wa ile, ukiila hata leo ukiwa safi tu, tukikupima tunakuta kama juzi ulikula, tunakubeba vile. Kula Afrika Kusini dawa za kulevya zinaitwa unga nyeupe. Nyeupe. Nyeupe neno la Kiswahili maana yake nyeupe. Lakini Waafrika Kusini wanatamka neno nyeupe bila kujua nyeupe maana yake ni nini. Lakini maana yao wao ni dawa ya kulevya. Nani amepeleka jina? Nyie. Kwa hiyo.